إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس اتقوا الله فإنه قد فاز المتقون. يقول الله تعالى: وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. Ndugu zangu Waislamu, kama mtakumbuka katika khutba ya wiki iliyopita tulizungumzia aya hizi na baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kubainisha fadhila ya siku ambazo tumo ndani yake. Sote tunafahamu kwamba mwezi tuliokuwemo ndani yake ni mwezi maarufu kwa jina la Dhul-Hijjah, ambao Kiswahili wanauita mfungo tatu. Dhul-Hijjah ndiyo mwezi ambao hutendwa ndani yake ibada ya hija, na mwezi huu ni katika ile miezi minne mitakatifu ambayo Allah tabaraka wa taala ameitukuza, ambao ni mwezi wa Dhulqaada, yani mfungo pili, kisha mwezi wa Dhul-Hijjah ambao ndio huu tuko nao, kisha mwezi wa Muharram, mwezi wa mfungo nne. Miezi hii mitatu imeongozana, imefululiza, na mwezi mmoja uko peke yake, nao ni mwezi wa Rajab ambao unapatikana baina ya mfungo 9 na Shaaban. Katikati kuna mwezi unaitwa Rajab, yani mfungo 10. Hii ni miezi minne mitakatifu ambayo Allah tabaraka wa taala ameitaja ndani ya Qur'an na akaielezea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupitia ahadithi mbalimbali.
Na ndani ya mwezi huu wa Dhul-Hijjah kuna hili kumi la mwanzo ambalo ni kumi tukufu, kumi bora. Michana yake ni michana bora, siku zake ni siku bora kuliko siku zozote katika ulimwengu. Na hivi ndivyo anavyotuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma min ayamin al'amalu as-salihu fihin ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani al-ashr min Dhul-Hijjah. قالوا ولا الجهاد قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك أو فلم يرجع من ذلك بشيء، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuzizungumzia siku hizi 10 anasema hakuna katika masiku amali njema katika siku hizo ndio bora zaidi na zinapendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala kuliko siku hizi, yani siku 10 katika mwezi wa mfungo tatu. Akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata jihadi fi sabilillah? Akasema naam, hata jihadi fi sabilillah haiwezi kufikia ubora wa amali zinazofanyika ndani ya masiku haya isipokuwa kama mtu atatoka yeye nafsi yake na mali yake, kisha asirudi na chochote katika vile alivyotoka navyo. Kidogo anaweza kulingana na yule anayefanya amali katika masiku haya. Kwa hiyo hizi ni siku bora, na ubora wake umekuja kwa sababu zimekusanyika amali nyingi ndani yake ambazo hazipatikani katika siku nyingine. Katika siku hizi 10 ndizo ambazo hupatikana ndani yake ibada ya haji. Kisimamo cha Arafa kinapatikana tarehe 9 ya mwezi huu, na hakuna Arafa siku nyingine. Kwa hiyo ibada ya haji, wal hajju Arafa, na hija yote ni Arafa. Na yule ambaye Arafa, alwuqufu bi Arafa, kisimamo cha Arafa kitampita, hana hija. Kwa hiyo hija yote hupatikana kwenye Arafa, pamoja na kwamba hija ina matendo mengine na nguzo na shuruti, lakini sharti kubwa kabisa ni Arafa, na imewekewa wakati maalum. Kwa hiyo amali hiyo ya haji hupatikana ndani ya mwezi huu, tena katika siku 10 hizi za mwanzo. Kadhalika ibada nyingine kama za sala, kadhalika na saumu. Kuna kufunga katika masiku haya 10 ni jambo mustahab, limependezeshwa, bali ni jambo la sunna watu kukithirisha kufunga na kufanya amali mbalimbali katika masiku haya kama zinavyoeleza hizi aya. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha, anamkumbusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt, kumbuka tulipomchagulia Ibrahim pale mahali pa ile nyumba, nyumba takatifu ya Makka, alla tushrik bi shay'a, ya kwamba usinishirikishe mimi na kitu chochote. Watahhir baiti litaifin, na uitaharishe nyumba yangu kwa ajili ya wenye kutufu, iwe safi isiwe na mizimu na masanamu. Walqaimin, na wenye kusimama kuswali. Warukkai sujud, na wenye kurukuu na wenye kusujudi. Itaharishe nyumba yangu kwa ajili ya watu hao. Kadhalika waadhim fi nnas, watangazie watu bilhajj, watangazie watu hija, waite watu waje katika haji. Waadhim fi nnas bilhajj yaatuka rijala, watakujilia watu hali ya kutembea kwa miguu, rijalan, hali ya kutembea kwa miguu. Wa ala kulli dhamirin, na juu ya kila kipando mnyama aliyekonda. Yaatina min kulli fajjin amiq, atakujia kutoka katika kila njia ya mbali. Waite watu kwa ajili ya jambo hilo. Zimekuja athar nyingi kutoka kwa baadhi ya masahaba, yani athari ambazo ni mauqufa na ambazo ni maqtu'a kutoka kwa baadhi ya tabi'in, zinaeleza ya kwamba Mtume Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, baada ya kuambiwa maneno haya akasimama juu ya jabal. Kuna kauli inasema alisimama katika maqam, yani maqam Ibrahim, na kuna kauli inasema alisimama katika Jabal Safa.
Na kauli inasema alisimama katika Jabal Abu Qubais akalingania, akawaambia, enyi watu, Mola wenu amejenga nyumba, hijini, ameamrisha mhiji, basi hijini. Basi wanasema sauti ile ikaenezwa katika kila pambizo za ardhi, wakaisikia viumbe wote, hata wale waliokuwa katika mafuko ya uzazi, bali hata waliokuwa katika aslab, katika uti wa mgongo wa baba zao, walisikia sauti hiyo, na yule aliyeitikia kumuitikia Ibrahim basi atakwenda haji. Hizi ni akwali zimekuja na amezitaja kwa wingi al-Imam Ibn Jarir al-Tabari rahmatullahi ta'ala alayhi katika tafsiri yake Jami'ul Bayan, lakini athari zote la taslam min dha'fin, hazisalimiki na udhaifu katika isnadi zake. Lakini ala kulli hali Ibrahim aliambiwa atangaze, watangazie watu waende haji, waadhin fi nnas bil hajj, watangazie watu haji, yatuka rijalan, watakujia hali ya kutembea kwa miguu, wa ala kulli dhamirin, na juu ya kila kipando, tena mnyama aliyekonda kwa sababu ya umbali wa safari, yatina min kulli fajjin amiq, watakujia kutoka katika kila njia ya mbali, upande wa mbali kabisa, liyashhadu manafi'a lahum, ili wapate kushuhudilia manfaa yao. Manfaa yao kwa maana ni manufaa ya kidunia, kwa sababu watafanya biashara, watakutana na watu mbalimbali, watatembea katika ardhi. Kadhalika kuna manufaa ya kidini na kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru Allah fi ayamin ma'lumat wa yadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, na ili wamdhukuru Allah tabaraka wa taala katika siku maalum. Kwa hiyo wanasema wanachuoni wa tafsiri wakitaja kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ayyamun ma'lumat ni al-ashr min Dhul-Hijja, ni masiku 10 katika mwezi wa mfungo tatu. Watu wakithirishe kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hizi. Nataka tufahamu ya kwamba watu wengi katika Waislamu hivi sasa wameghafilika na siku hizi 10 za mwezi wa mfungo tatu, wanaona kama ni siku nyingine tu zozote, na mambo yalivyo hasa kiuhalisia si hivyo. Siku hizi 10 katika mwezi wa mfungo tatu ni siku za aina ya pekee, ni msimu wa kipekee kabisa, kwa sababu hizi ndio siku bora duniani. Hakuna siku bora kushinda siku hizi. Na siku 10 au ni usiku 10 za mwezi wa Ramadhani, 10 la mwisho, usiku wake ni bora kuliko usiku wowote ulimwenguni. Kwa hiyo katika upande wa michana, mchana wa siku ya kwanza mpaka ya 10 katika mwezi wa Dhul-Hijjah, hakuna siku bora kama siku hizo. Na katika upande wa usiku, usiku wa kuanzia 21 mpaka 29 na 30 katika mwezi wa Ramadhani ndio usiku bora zaidi kuliko siku nyingine. Kwa nini? Kwa sababu mchana ya mwezi wa Dhul-Hijjah kunapatikana ndani yake yaumu Arafa, siku ya kisimamo cha Arafa. Na siku katika usiku wa Ramadhani kunapatikana ndani yake Lailatul Qadr. Kwa hiyo hizi zote ni siku bora, na haya yote yamekuja kwa maandiko kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na baadhi yake katika Qur'an. Na ndiyo maana twahimizwa sana tufanye amali njema katika siku hizi, pamoja na kwamba wenyewe tumesahau, tumeghafilika, tunaona siku hizi ni sawa na siku nyingine, lakini wale waliotaalamika, wale walioerevuka, wale wanaojua hawazipitishi siku hizi bure bure. Amali zao wanazikithirisha zaidi na zaidi ni kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtaja Allah tabaraka wa ta'ala kama tulivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukithirisha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumsabihi Allah na kumkabiri yeye, na kuleta tahlil la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kadhalika kukithirisha kuleta talbiya, kuleta takbir ambazo ni mutlaqa, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Kwa hiyo wale wenye kufahamu wanaitumia fursa hii vizuri, kadhalika wanakithirisha kusoma Qur'an, liyadhkuru Allah ala ma razaqahum, liyadhkuru Allah liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, ili washuhudie manufaa yao na ili wamdhukuru Allah, walitaje jina la Allah tabaraka wa taala katika yale masiku maalum ambayo ni siku 10 katika mwezi wa Dhul-Hijjah. Kwa hiyo siku hizi ndugu zangu ambazo tuko ndani yake na kesho inaendelea na kesho kutwa siku ya Jumapili, Jumamosi na Jumapili mpaka kufika siku ya Jumatatu ambayo ni siku ya Eid. Hizi ni katika siku bora. Kadhalika ndani ya siku hizi, wachilia mbali kumdhukuru Allah na swala tano zinazopatikana, kadhalika hupatikana ndani yake na saumu inayopatikana. Kadhalika katika moja katika siku hizo hupatikana watu kuchinja, hupatikana siku ya watu kuchinja, siku maalum ikawa watu wachinja kwa ajili ya Allah peke yake na si kwa ajili ya kitu kingine. Tukaamrishwa sisi tutoe wanyama wetu tuwachinje kwa ajili ya Allah peke yake, kwa sababu kuchinja ni katika aina za ibada na haifai kuchinja kwa ajili ya mwingine yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au pale paliporuhusiwa. Kwa mfano, ukachinja kwa ajili ya kula wewe mwenyewe katika siku zote za kawaida, ukachinja kwa ajili ya kumchinjia mgeni na kumkirimu yeye, ama kuchinja kwa ajili ya mizimu na mashayatini. Hizo ni katika amali za mushirikina tangu zamani. Waislamu hawafanyi amali hizo, lakini jambo la ajabu leo, mpaka leo kuna baadhi ya watu wanaingia misikitini wakiswali swala tano, lakini bado wanakwenda kutambika na kuchinja katika mizimu. Wanapokuja swala kumchinjia Allah subhanahu wa ta'ala, hawachinji kwa ajili ya Allah. Hili ni jambo la kusikitisha zaidi na haifai. Zimekuja aya nyingi nyingi ndani ya Qur'an kukataza na kuharamisha vichinjwa vinavyochinjwa kwa ajili ya mizimu, wama dhubiha ala nusubi, na vile vilivyochinjwa kwa ajili ya mizimu. Allah tabaraka wa taala anaeleza ndani ya Qur'ani katika vitu vilivyokuwa haramu ni vitu vilivyochinjwa kwa ajili ya mizimu. Leo mtu anaweza akawa aogopa kula nyama ya nguruwe kwa sababu huyu nguruwe haramu, lakini akawa ni halali kwake yeye kula mnyama aliyechinjwa kwenye mzimu. Hakuna tofauti baina ya kula nguruwe na kula mnyama aliyechinjwa katika mzimu, hakuna tofauti yote, bali huyu ni ashad huyu, kwa sababu huyu ukichinja kwa ajili unakuwa mushrik, unatoka katika Uislamu, kwa sababu wewe umechinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hurrimat alaykum almaytatu waddamu wa lahmu alkhinziri wama أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. Allah tabaraka wa taala anataja katika vitu vya haramu, mmeharamishiwa nyinyi mfu, mmeharamishiwa kunywa damu. Akataja wanyama waliokuwa haramu na nguruwe na vilivyochinjwa ambavyo vimenyanyuliwa jina la asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, mpaka akafikia kutaja vilivyochinjwa kwa ajili ya mizimu. Kwa hiyo huu ni wakati umefika watu wachinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tunafanya ubakhili, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema liyashhadu manafi'a lahum, ili wao washuhudie manufaa yao, wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin, na walitaja jina la Allah tabaraka wa taala katika yale masiku maalumu, ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, kwa sababu ya vile alivyowaruzuku wao katika wanyama wa kufugwa. Fakulu minha wa at'imu al-faqir, basi kuleni katika wanyama hao na walisheni waliokuwa na shida na waliokuwa mafakiri mno, wapeni vyakula hivyo. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، ndugu zangu Waislamu, kama tulivyoeleza kwamba tuko katika siku 10 bora na siku hizi zinaisha kutoka siku ya kwanza mpaka leo tulipofika. Kesho ni siku ya 8, yaumu tarwiya. Mahujaji wanatoka katika mji wa Makka wanaelekea Mina, wanajisogeza na tayari wanafanya ihramu, wanahirimia kwa ajili ya haji, ili siku ya 9 watoke katika sehemu ya Mina waelekee katika viwanja vya Arafat, katika sehemu ya Arafa, na ibada ya haji itakuwa ndiyo imeanza na imefika kwenye katika kilele chake, nao ni siku ya Arafa. Tarehe 10 ambayo ni siku ya Jumatatu, mahujaji kutoka Arafa, yani tarehe 9 ile ile jioni baada ya kuzama jua, watatoka Arafa watalala Muzdalifa. Kisha watatoka Muzdalifa tarehe 10 baada ya kusali alfajiri, Na baada ya kuchomoza jua watatoka Muzdalifa, wataelekea katika sehemu ya Mina pale palipokuwa na vikuta vile aljamarat, na watakwenda kupiga aljamra alaqaba alkubra. Ibada ya haji inaendelea. Kwa hiyo baada ya kupiga mawe na baada ya hapo watachinja wanyama wao na kadhalika, watanyoa nywele zao na watakwenda kufanya tawafu kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimati al-an'am fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir thumma liyaqdu tafathahum, kisha na waondoshe taka zao, uchafu wao, waliyufu nudhurahum, na watimize nadhiri zao, waliyatawafu bilbaiti al-atiq, kisha waende wakatufu katika nyumba kongwe ya Makka. Watu wanakwenda kufanya tawafu, nayo ni tawafu al-ifada, ambayo ni rukun, ni nguzo katika nguzo za haji. Dhalik, Allah tabaraka wa taala anasema hayo yaliyotajwa ni katika alama na katika shaairi za Allah tabaraka wa taala katika kumwadhimisha Allah subhanahu wa taala. Waman yu'azzim hurumati llah, na yule atakayehadhimisha, atakayeziadhimisha vile vitukufu vilivyoadhimishwa na Allah tabaraka wa taala, fa huwa khairun lahu inda rabbih, hiyo ndiyo kheri kwake yeye kwa Mola wake. Kheri hiyo uifanyia wewe mbele ya Mola wako subhanahu wa ta'ala, fa huwa khairun lahu inda rabbih. Wa uhillat lakum al-an'am illa ma yutla alaykum, na mmehalalishiwa nyinyi wanyama wote wa kufugwa, wanyama wote mmehalalishiwa, ila wale ambao mmesomewa, mmetajiwa, akiwa ni mfu au akiwa kadha, hao msiwasogelee. Fajtanibu rijsa min al-awthan, jiepusheni na uchafu na najisi ya mizimu. Wajtanibu qawla zur, na jiepusheni na maneno ya uzushi. Hivi ndivyo aya zinavyotuelekeza sisi Waislamu. Kwa hiyo haya ni matukio ambayo yatafanyika katika siku hizi, yani kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo kuna siku ya kuchinja, na sisi nasi tunatakiwa nasi tufuate mwenendo ule ule, na ndiyo maana katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba mtu tayari akishaweka maazimio ya kwamba mimi nitachinja mnyama, ima ni mbuzi au kondoo au ng'ombe au ngamia, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala katika zile siku za kuchinja, basi baada ya kuweka maazimio yale haruhusiwi yeye kukata kucha zake wala kukata nywele zake, abaki hivyo hivyo kama walivyokuwa mahujaji mpaka ile siku ya kuchinja ikifika, ndiyo atanyoa nywele zake na atakata na kucha zake. Huu ni utaratibu umefundishwa, lakini maal asaf Waislamu wengi hawataki kujua. Sisemi kwamba hawajui, la, hawataki kujua, kwa sababu sababu za kujua ziko, vyuo vya kusoma vipo, darasa zipo. Sasa ikiwa wewe hufuatilii mambo hayo, kwamba hutaki kujua. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumewekewa katika utaratibu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo insha Allah katika siku Jumapili tutakuwa na saumu ya Arafa, usiikose, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia saumu yaumi Arafa ahtasibu ala Allah an tukaffira au an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Hadithi ametaja Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, asema siku kufunga siku ya Arafa, ninatarajia ujira kwa Allah tabaraka wa taala kuwa siku hii itafuta madhambi ya mwaka uliokuwa kabla ya siku ya Arafa na mwaka uliokuja baada ya siku ya Arafa. Natarajia kwa Allah tabaraka wa taala kwamba mtu atapata katika mambo atakayoyapata, faida atakayoipata kwa kufunga siku moja ya Arafa ambayo ni siku ya Jumapili inayokuja, atasamehewa madhambi yake ya mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Yani ule mwaka alionao unaokuja unaendelea mbeleni, mwaka uliopita aliomaliza na mwaka unaokuja mbele yake. Kwa hiyo hii ni fadhila kubwa, na hapa yanatajwa yale madhambi ambayo hayahitaji, hayashurutishi ndani yake kufanya tauba, nazo ni katika saghairu dhunub. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Allah tabaraka wa taala anasema ikiwa nyinyi mtajiepusha na yale makubwa yaliyokatazwa, mliokatazwa, basi sisi tutawafutia yale madhambi madogo madogo, sayiat, ambayo mwanadamu mara nyingi huyaingia, ima kwa kugusa au kwa kutazama au kwa kusikiliza. Kwa hiyo madhambi kama haya ambayo humtokea mwanadamu kwa wingi, yakirundikana yanamuangamiza mwanadamu huyu. Sasa kumewekwa vitu ambavyo ni mukaffirat. Moja katika vitu vyenye kuwa ni mukaffirat, vyenye kufuta madhambi hayo ni saumu yaumi Arafa, ni siku kufunga siku ya Arafa. Kwa hiyo tujitahidini, ikiwa siku zote zilizopita zimetushinda kufunga kwa nyudhuru mbalimbali au kwa kupenda kula, basi tufunge siku ya Arafa, tufungeni siku ya Arafa. Kadhalika Suala jingine ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelisisitiza ni suala la kuchinja. Tusikose kuchinja sisi tukawa tumezembea kiasi ambacho kuwashindwa kuchinja mbuzi ambaye thamani yake pengine 50,000 au 60,000. Usikose jambo hili, ni jambo muhimu sana katika maisha yako. Chinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na si vinginevyo. Walakal ajru inda Allah, utapata ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika sifa za mnyama wa kuchinjwa, na ndio namalizia khutba yangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuelezea katika hadithi iliyotajwa na sahaba Al-Bara ibn Azib radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Sikiliza kwa makini. Kwanza, wanyama wa kuchinjwa ni wanyama wa aina nne, thamaniyat azwaj, ni mbea 8 kwa 4, kwa maana kwamba ima atakuwa mbuzi jike au dume, kadhalika kondoo jike au dume, ng'ombe jike au dume, kadhalika ngamia jike au dume. Hawa ndio wanyama wa kuchinjwa, wanaitwa al-an'am, ni bahimatul an'am, wanyama hoa, wanyama wa kufugwa. Kwa hiyo haitafaa kuchinja kuku, hata jogoo liwe kubwa kwa kiasi gani, lina kilo 20 30, hafai huyo. Au bata hafai, na ndege wa aina yoyote. Waliofaa ni hawa waliotajwa wanyama wa aina nne. Kwa hiyo hao ndio wanyama wa kuchinja. Sasa katika sifa walizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba aina nne hazitafaa. Hadithi ametaja al-Imam Abu Daud katika sunani yake, kadhalika al-Imam An-Nasa'i katika sunani yake, na amesahihisha al-Allama Al-Albani rahimahullah ta'ala katika Al-Irwa al-Ghalil. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, arba'un la tujzi'u fil adahi, arba'un la tujzi'u fil adahi, wanyama wa aina nne hawatatosheleza katika kuchinja udhiya. Mnyama wa kwanza akamtaja akasema ni al-awra'u al-bayyin awaruha, ni mnyama mwenye chongo ambaye chongo yake iko wazi kabisa, jicho limetoboka kabisa, huyo hafai. Ukaona kwamba huyu ana ila, ngoja tumchinje huyu. Usifanye hivyo. Kadhalika almaridatu albayyin maraduha, aliye mgonjwa aliye na maradhi ambaye uko wazi ugonjwa wake, kama ni maradhi ya kawaida tu hivi, labda mafua kidogo, maana pia hupatwa na maradhi kama haya, si tatizo. Lakini kama ni maradhi yamemwandama kiasi ambacho yamekuwa ni dhaifu kwa sababu maradhi hayo, hafai huyo. Wal arja'u albayyin arajuha au dhal'uha, katika riwaya imekuja, na aliyekuwa kiguru, aliyevunjika mguu, ambaye kule kuchechemea kwake kumekuwa kuko wazi kabisa. Walkasiratu allati la tunqi, na lile kama jibeberu au lakini lilikuwa limekomaa sana kiasi ambacho halina ubongo, yani halina ubongo katika mifupa yake, mifupa imekauka. Kwa kawaida baadhi wanyama wanapokuwa ndani ile mifupa yao mikubwa kunakuwa na mafuta ya kama ubongo hivi. Sasa beberu au ni ng'ombe au mbuzi, akishakuwa mkubwa sana, kazeeka na miaka mingi, anakauka ule ubongo wake. Kwa hiyo huyo pia hatafaa. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala ana maneno anasema, wa ajma'u ala anna al-uyub al-arba'ata al-madhkura, wameafikiana wanawachuoni juu ya kwamba hizo aibu nne ila nne zilizotajwa fi hadithi al-Bara, katika hadithi al-Bara, huwa al-marad wal-ajaf wal-awar wal-araj al-bayyin la tujzi. Anasema na wameafikiana wanawachuoni juu ya kwamba zile aibu nne zilizotajwa katika hadithi ya Bara, ambayo ni maradhi, kadhalika kukonda, kadhalika chongo na kuwa ana kiguru mnyama huyo, asema hivyo haitatosheleza katika masala ya udhiya. Wakadha ma kana fi maanaha, na kadhalika kilichokuwa katika maana yake hiyo, yani sababu haikutajwa lakini inalingana na hiyo, kama hiyo, au aqbah, au sababu iliyo mbaya zaidi, kalama, kama vile upofu, pale pametajwa chongo, sasa akiwa ni kipofu hatafaa zaidi. Wa qat'i rijl, kadhalika kama vile wa qat'i rijl, na kukatwa mguu, kama ikiwa kiguru hafai, basi alikatwa mguu hatafaa zaidi, washibihi, na mfano wake. Kwa hiyo haya ndio maelezo ya wanawachuoni kuhusu wanyama. Usije ukatafuta kijibuzi chako kilichojaa ukurutu ukasema huyu anifai, ngoja nimtoe, au ana minyoo amekonda kabisa, useme toa huyu, huyu tuchinje huyu. Usifanye hivyo, tafuta yule aliyekuwa makini kabisa, aliyenona, kamata yule mchinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakal ajru wal mathuba inda Allah.
Ndugu zangu katika imani, haya ni masiku bora, tujitahidini kukithirisha ibada na hasa asasa adhkari na istighfar, kumuomba sana msamaha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya makosa yetu na madhambi yetu, na kumuomba dua sana Allah tabaraka wa ta'ala ili atutie nguvu katika udhaifu wetu, atupe msimamo pale tunapokuwa tunalegalega katika masala ya ibada na msimamo ya dini, atuletee amni, amani na utulivu katika miji yetu, katika nyumba zetu, atuondoshee uzito wa maradhi na mambo mbalimbali. Hii ni fursa kubwa tunataka tuitumie katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ili atukidhie haja zetu za dini na dunia na atuondoshee mazito na tukabili. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma kfina sharra adh-dhalimin. Allahumma kfinahum bima shi'ta ya rabbal alamin. Allahumma kfina sharra adh-dhalimin. Allahumma sallit adh-dhalimin bidh-dhalimin wa akhrijna min bainihim salimin. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه، واجعل تدبيره في تدميره يا عزيز يا جبار. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.